Hii leo 1news Tz tumefanya mahojiano na rais wa chama kinachosimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania cha Urembo Parasa juu ya sakata ambalo linaendelea kushika kasi kutokana na pambano lililofanyika weekend iliyopita la bondia Tony Rashid. Sasa kuhusiana na kile ambacho kilijitokeza, imebainika kwamba bondia huyo alinyang'anywa mkanda. Sasa kutokana na kile ambacho kimeendelea na kuna taarifa nyingine zikiwepo kwamba tayari amerudishiwa, nikagonga hodi kwa rais huyo wa chama cha ngumi za kulipwa nchini Tanzania cha Urembo Palasa ili anifahamishe juu ya sakata zima hilo linaloendelea. Lakini pia hapa nikamuuliza juu ya sakata lingine ambalo lilikuwa linaendelea juu ya bondia Seleman Kidunda ambaye yeye kutokea siku ya kupima uzito katika pambano lake dhidi ya bondia Patrick Mukara. Lakini kwanza hapa cha Urembo Parasa yeye anatufahamisha juu ya sakata la Tony Rashid na juu ya taarifa za kurudishiwa mkanda kama ni kweli ama si kweli.
Na hiyo sijapata taarifa rasmi ya kusema amerudishiwa, lakini kwenye ile kuwa amepokonywa, niliona nani rais wa chama cha ngumi wa Abu amemnyang'anya, kwa maana kwamba, lakini hiyo kurudishiwa sijapata taarifa yoyote.
Okay. Sawa. Na kwa maana hiyo ni taarifa zinabaki zile zile kwamba bondia wetu amepokonywa ushindi ule wa ABU au ABU ambayo aliupambana na kupata ushindi siku ya Ijumaa.
Taarifa mpaka sasa nazo ni hizo hizo, kuwa kulikuwa na miscalculation kwenye mahesabu ambayo supervisor alihesabu vingine. Kwa hiyo kama alihesabu vingine, ndio ikaonekana kuwa naye alikuwa ameshinda ndio jana, huyo South Africa alikuwa ameshinda, na ila supervisor hakuna kitu ambacho alibadilisha, hakuna kitu ambacho alibadilisha. Inaonekana kabisa nani alishinda kwa mujibu wa karatasi ambazo zipo, lakini sijajua sasa, kwa sababu yeye rais yule wa Abu amesema kuwa hapa mshindi ni South Africa na amemtangaza rasmi yule mshindi.
Sawa. Kwa maana hiyo Tony Rashid ameshapokonywa mkanda na hivyo taarifa ndizo zimetoka. Kuna nafasi ya Tony Rashid kwa ajili ya kupata mkanda huo endapo atasonga katika kwa stage nyingine ama hatua zaidi, au pengine ndio mwisho, rais ameshasema ndio basi tena Tony Rashid anabakia kwamba ameshapokonywa ule mkanda.
Nafasi ipo nafikiri, kwa sababu tuko safarini, hatujapata nafasi ya kuongea na rais wa Abu ili kujua nini kinaendelea, lakini nafikiri tutapata taarifa zingine ambazo kama zitakuwa ni tofauti au vipi, si kwa sababu sasa hivi tupo mkoani Tanga na tuko safarini na Dar es Salaam. Kwa hiyo hatujapata taarifa nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Na yeye kupata nafasi, anaweza kupata nafasi kwa sababu yeye ni contender number 1, yeye ndio challenger sasa hivi. Kwa hiyo anaweza akapata nafasi ikiwa tu Nyana atakubali kupigana naye. Na pia kwa mujibu wa Abu, sababu bondia akashikilia mkanda kwa muda na muda huo ukifika akapigana kwa lazima. Ni sawa sana yeye Tony Rashid tu alikuwa bingwa, lakini akanyang'anywa na mkanda ule ulichezewa ukiwa vacant. Hakuwa bingwa wakati ule kwa sababu alishanyang'anywa, kwa sababu muda wake ulikuwa umeisha.
Sawa, tukiachana na swala hilo la Tony Rashid, kabla ya kuzungumza kidogo, labda kuna maoni mengine ambayo juu ya hilo ungependa kulizungumzia, lakini tuzungumze swala zima la lingine lilojitokeza la Seleman Kidunda. Mpaka hivi sasa taarifa zikoje kwa upande wenu ama chama ambacho mnasimamia mchezo wa ngumi za kulipwa juu ya Seleman Kidunda kutopanda ulingoni kwa siku hiyo?
Na sijui alisema Kidunda hakukuwa na taarifa rasmi kwa wakati ule tunaenda kupima, lakini baada ya baadaye kabisa siku ya mchezo jioni, Jeshi la Wananchi lilituma taarifa kuwa ni mgonjwa, lakini kitaratibu ilitakiwa kabla ya kupima siku 3 nyuma watume taarifa, lakini taarifa yao ilikuwa imechelewa. Hata hivyo sisi kama kamisheni tunasubiri promota aweze kuweka maelezo yake ili yaende kwenye kamati ya nidhamu, tuseme kama vile mashtaka kama ingekuwa sehemu nyingine, lakini ni maelezo ambayo atatoa.
Huyo ni rais wa chama cha ngumi za kulipwa nchini Tanzania cha Urembo Parasa akizungumza nami hapo, na umeweza kumsikia akizungumza juu ya masakata hayo yanaendelea katika mchezo huo wa ngumi. Niseme tu tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya sakata hili, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Bila kusahau Boomplay na TikTok pia tunapatikana huko. Na kama unataka kutusupport pia msikilizaji, unaweza pia kutusapoti kupitia katika namba ambayo unaiona hapa, lakini pia kupitia katika email yetu ambayo unaiona pia hapa. Unaweza kutusapoti kwa kuwasiliana na sisi na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz au kutusapoti kwa chochote kile.
Na hiyo sijapata taarifa rasmi ya kusema amerudishiwa, lakini kwenye ile kuwa amepokonywa, niliona nani rais wa chama cha ngumi wa Abu amemnyang'anya, kwa maana kwamba, lakini hiyo kurudishiwa sijapata taarifa yoyote.
Okay. Sawa, na kwa maana hiyo ni taarifa zinabaki zile zile kwamba bondia wetu amepokonywa ushindi ule wa ABU au ABU ambayo aliupambana na kupata ushindi siku ya Ijumaa.
Taarifa mpaka sasa nazo ni hizo hizo, kuwa kulikuwa na miscalculation kwenye mahesabu ambayo supervisor alihesabu vingine. Kwa hiyo kama alihesabu vingine ndio ikaonekana kuwa naye alikuwa ameshinda, ndio jana huyo South Africa alikuwa ameshinda, na ila supervisor hakuna kitu ambacho alibadilisha, hakuna kitu ambacho alibadilisha. Inaonekana kabisa nani alishinda kwa mujibu wa karatasi ambazo zipo, lakini sijajua sasa, kwa sababu yeye rais yule wa Abu amesema kuwa hapa mshindi ni South Africa na amemtangaza rasmi mshindi.
Sawa, kwa maana hiyo Tony Rashid ameshapokonywa mkanda na hivyo taarifa ndizo zimetoka. Kuna nafasi ya Tony Rashid kwa ajili ya kupata mkanda huo endapo atasonga katika kwa stage nyingine ama hatua zaidi, au pengine ndio mwisho, rais ameshasema ndio basi tena Tony Rashid anabakia kwamba ameshapokonywa ule mkanda.
Nafasi ipo, nafikiri kwa sababu tuko safarini, hatujapata nafasi ya kuongea na rais wa Abu ili kujua nini kinaendelea, lakini nafikiri tutapata taarifa zingine ambazo kama zitakuwa ni tofauti au si, kwa sababu sasa hivi tupo mkoani Tanga na tuko safarini na Dar es Salaam. Kwa hiyo hatujapata taarifa nyingine yoyote zaidi ya hiyo. Na yeye kupata nafasi, anaweza kupata nafasi kwa sababu yeye ni contender number 1, yeye ndio challenger sasa hivi. Kwa hiyo anaweza akapata nafasi ikiwa tu Nyana atakubali kupigana naye. Na pia kwa mujibu wa Abu, sababu bondia anashikilia mkanda kwa muda na muda huo ukifika kupigana kwa lazima. Ni sawa sana yeye Tony Rashid tu alikuwa bingwa, lakini akanyang'anywa na mkanda ule ulichezwa ukiwa vacant. Hakuwa bingwa wakati ule kwa sababu alishanyang'anywa, kwa sababu muda wake ulikuwa umeisha.
Sawa, tukiachana na swala hilo la Tony Rashid, kabla ya kuzungumza kidogo, labda kuna maoni mengine ambayo juu ya hilo ungependa kulizungumzia, lakini tuzungumze swala zima la lingine lilojitokeza la Seleman Kidunda. Mpaka hivi sasa taarifa zikoje kwa upande wenu ama chama ambacho mnasimamia mchezo wa ngumi za kulipwa juu ya Seleman Kidunda kutopanda ulingoni kwa siku hiyo?
Si juu ya Seleman Kidunda hakukuwa na taarifa rasmi kwa wakati ule tunaenda kupima, lakini baadaye kabisa siku ya mchezo jioni, jeshi la wananchi lilituma taarifa kuwa ni mgonjwa, lakini kitaratibu ilitakiwa kabla ya kupima siku 3 nyuma watume taarifa, lakini taarifa yao ilikuwa imechelewa. Hata hivyo sisi kama kamisheni tunasubiri promota aweze kuweka maelezo yake ili yaende kwenye kamati ya nidhamu, tuseme kama vile mashtaka kama ingekuwa sehemu nyingine, lakini.